Nyumba na mali ya thamani ya watu isiyojulikana wanaoaminika kuwa wapishi wa pombe haramu imeteketezwa na wenyeji katika eneo la Molo, kaunti ya Nakuru. Wenyeji wenye ghadhabu walichukua hatua hiyo na kuwalaumu viongozi kwa kuruhusu pombe haramu kutengenezwa na kuuzwa katika eneo hilo. Linet Kinanu anaarifu.
Moshi na moto mkali umeshuhudiwa hii leo katika kijiji cha Irate eneo la Molo kaunti ya Nakuru. Kwa umbali inaonekana kama ajali ya moto, lakini unapokaribia eneo la tukio ni wenyeji waliojawa na ghadhabu ambao waliamua kuchukua sheria mkononi na kuteketeza nyumba zinazoaminika kuwa za wapishi wa pombe eneo hili.
Leo tumebomoa. Tumesema kuisha ni kuisha na tumechoma kuisha ni kuisha. Yote imeisha. Hatutaki pombe. Tumesema hatutaki pombe. Tujengewe makanisa.
Kina mama eneo hili wamelaumu pombe hiyo kwa kusambaratisha maboma yao, huku kina dada pia wakisema wanakosa waume wa kuwaoa kwani wengi wametekwa na pombe.
Nini Molo constituency tunaomba pombe iishe, haswa Chandera na mahali kunaitwa Casino. Yaani sisi tukiwa wakaa wasichana pombe, wanaume wamekunywa pombe mpaka tumekosa wazee. Sasa kama vijana wanapotelea kwa pombe, tutaolewa na akina nani? Kama baba zetu wamepotelea kwa pombe, watoto wenye wako nyuma zetu watalelewa na nani?
Na kama si hiyo pombe, ningekuwa na bwana na ningekuwa kwangu. Saa hii sina bwana, ameaga na niko na watoto. Sijui kama mtanipatia wenye walikuwa wanapika pombe, sijui kama mtanipatia bwana wa kunilelea watoto. I don't know. Hiyo sijui.
Wenyeji hapa wamelaumu viongozi wa eneo hili wakisema wamezembea kazini na kusababisha biashara ya pombe haramu kunoga hapa kwa miaka mingi. Sasa wanawataka wawajibike au waondoke uongozini.
Enough is enough. Enough is enough. Enough is enough. Hatutaki pombe tena. We don't want it again.
Kijiji cha Irate ni miongoni mwa vijiji vingi humu nchini ambavyo vimeathirika na pombe haramu. Linet Kinanu, Runinga ya Citizen.